Na sasa tunajumuika naye Francis Mtalaki, mwanahabari wetu wa eneo la Pwani, aweze kutujulisha tu jinsi mambo yalivyokwenda baada ya purukushani hiyo ambayo ilikuwa yenye kushuhudiwa hapo mapema alipokuwa akizungumza nasi. Mtalaki, kama unanipata, je, kwanza kabisa uko salama? Maanake niliona kamera yako pia ilikuwa yenye mojawapo ya zile ambazo zilikuwa zinavurugwa vurugwa katika kikao hicho na Aisha Jumwa. Je, mambo yameendaje kutoka katika maeneo hayo? Viongozi wa usalama wamezungumza.
Naam, tu salama Hassan Mugambi, mie na Patrick Kanga hapa baada ya ile purukushani iliyojiri katika kisiwa cha Mombasa, na hususan baada ya hapo maafisa wa polisi walifika na kuweza kutuliza hali, na kando na wale vijana ambao waliweza kuzua vurumai na patashika katika maeneo yale, tumeweza kushuhudia pia upande wa pili kuna kikao ambacho ni muhimu sana, kikao ambacho baadhi ya viongozi kutoka Pwani wamekuwa wakiitisha. Sehemu ya kwanza imekwisha kamilika na kila kaunti imeweza kutuma wajumbe wasiopungua 80. Hiyo inamaanisha kwamba kuna uzito fulani kutokana na mkutano wa BBI ambao utaandaliwa katika uga wa Tononoka hapo kesho. Waliomumunya hatukuweza kufahamu, kwani kilikuwa ni kikao cha faragha cha viongozi na wale ambao wameweza kuchukua jukumu la kuweza kuja kupitisha baadhi ya masuala muhimu. Lakini kwa sasa nipo na mbunge wa eneo bunge la Wundanyi, Danson Mwashako. Tueleze labda mle ndani mmezungumza nini katika sehemu ya kwanza,
Asante Mtalaki. La kwanza kabla niseme kitu ni kwamba ndio tumeanza na tuna masuala mengi ya kuzungumza. Sasa tumeanzisha na tukakubaliana vile tutazungumza na vile tutajadili masuala ya watu wa Pwani. Na la msingi ni kwamba mengi yale ambayo yanajitokeza ni kuwa kuna mambo mengi mengi sana ambayo watu wa Pwani raundi hii tunasema, manake tuna fursa basi ya kuangalia katiba yetu na sheria zetu, tuna nafasi nzuri ya kuyaangazia na ya kuhakikisha kwamba yametiliwa mkazo. Mambo hayo mengi hayo tunaenda kuyaongea leo saizi tukirudi kikao cha pili. Lakini masuala ya Pwani mengi yanajulikana na ambayo ndio atapewa kipaumbele. Masuala ya ardhi, tukitaja tu masuala ya mbuga zetu za wanyama, ule ugavi wa rasilimali zetu. Manake unajua Mtalaki, kule kwingi tunasikia mahali kuna jambo latumika sana Kenya hii kwamba kuna mahali kunaitwa food basket, kuna mahali kuna kahawa, kuna mahali kuna mambo mengi, sukari. Sisi ukija Pwani rasilimali zetu nyingi si ukulima, ni mbuga zetu za wanyama, ni poti yetu, bahari na masuala kama haya. Ndio tunasema wakati huu sasa ni fursa nzuri ya Mpwani kujadili masuala ambayo sisi tunasema, mfano kule Taita Taveta, unajua mambo ya mbuga za wanyama. Hakuna siku utasikia serikali imetoa pesa fulani ama mgao fulani kwa watu wa Taita Taveta. Hakuna siku utasikia bandari hii ya Mombasa inatoa pesa nyingi sana kitaifa, lakini hakuna siku utasikia serikali imesema basi mgao fulani uende kwa watu wa Pwani. Masuala haya tunayaangazia na ndio tunarudi sehemu ya pili ili tukayachanganue, lakini matokeo ya mkutano wa leo tutayasema zaidi hapo kesho.
alafu tutarajie nini hapo kesho Tononoka?
Kwanza la kwanza ni kurekebisha tu, mkutano hautakuwa Tononoka. Tumeangalia katika halaiki, unajua Pwani ni sehemu moja imebaki nyuma kimaendeleo muda mrefu. Sasa ule ushawasha, ile kizungu anasema interest ya kuja mkutano wa kesho ni kwamba kutakuja watu wengi ambao watu wengi hawa hawatatosha Tononoka. Sasa mkutano huu kama viongozi na tumeonelea ni vyema tubadilisha, utakuwa Tononoka, utakuwa Mama Ngina Waterfront. Maanake pale tuna nafasi kubwa. Kesho tarajia kwamba kwanza halaiki ya watu tutakuwa wengi. Pili, uongozi wote wa Pwani, all the leaders in Coast Region are present. Hata mkutano wa leo hakuna cha tangatanga, hakuna cha kieleweke. Leo tumesema kwamba wacha tuje pamoja kama wa Pwani tujadili masuala yetu ya Pwani. Kwa hivyo kesho tarajia kwamba tutakuwa na resolutions ambazo tutazipitisha leo za kueleza kwamba ni nini haswa lazima kitilio mkazo ndani ya hii BBI. Na cha pili ni kusema tu kwamba kama Pwani na vile tayari wanasema kizungu telltale signs zinaonyesha kwamba hii BBI is unstoppable. Yani hakuzuiliki kitu. Ni maji ya toka Lake Victoria naenda Egypt. Hii BBI itaenda na mafanikio yatakuwa, na kile cha muhimu, wacha maisha ya mwananchi yabadilike, wacha maendeleo yagawanywe Kenya nzima kwa sawa, wacha kama kuna uongozi utagawanywa huku juu, wacha basi tugawanye, tukisema kwamba Kenya tuko na rais, tuko na wadogo wake, tuko na naibu, tuko na prime minister, tuko na wadogo wake, tuko na speaker wa National Assembly, tuko na speaker wa Senate. Wacha tugawanye Kenya. Tukiongea regional balance, we must be true and to the letter and spirit of regional balance.
Asante sana. Labda kama mkazi wewe, kwa Kifupi sana, unataraji nini katika sehemu ya pili unakapoingia?
Mimi nikiwa kama mkazi na mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Amani National Congress, haswa haya ndio makazi yangu hapa tulipo, na kwamba mimi ningependa kuambia watu ya kwamba watu wawache mambo mengi hapa. Si hizi mikutano si za kuonyeshana ubabe, hizi ni mikutano za kuweza kujua shida zinazokumba Wakenya. Kama hapa Pwani tunataka kujua ni mikakati gani inawekwa katika bandari, tujue uchumi ule unaotoka ndani ya bandari unafaa vipi kijana wa Pwani, unafaa vipi kijana wa Kenya kijumla. Tunataka tujue ya kwamba ni sheria gani zinawekwa katika SGR, ni sheria gani zinawekwa katika mashamba. Kuna dhuluma za kihistoria, kuna mauaji ya holela holela, kuna watu wamepotea bila kujulikana walipo, vijana hapa hawana kazi, kuna maneno ya madawa ya kulevya. Haya ndio maneno tunataka tusikize, tuweke maoni yetu pamoja ili tuweze kuhakikisha ya kwamba mpwani anakaa vipi na anafaidika vipi katika haya mawasiliano ya BBI. Yote 9, 10, tunataka tuhakikishe ya kwamba kuwe na amani. Manake mimi chama yangu ni ya amani, na hivi sasa tumeanza kuona ni kama watu wanataka kuonyeshana ubabe, furugu zaanza kutokea, na hayo ndio maneno yanaweza poteza nia ya hii BBI. Kwa sababu mimi kama mkazi, langu la muhimu ni tuhakikishe ya kwamba mkazi ule mwananchi wa kawaida ana chakula kwa meza, kijana ana kazi.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni hayo kutoka kaunti hii ya Mombasa, hususan katika kikao cha kesho. Lakini kama ulivyoweza kusikia Hassan Mugambi, ni kwamba kutokana na ile dadisi ya sehemu ya kwanza, mkutano huu ambao umeweza kuratibiwa kufanyika katika maeneo ya Mama Ngina, sasa ndio kutakuwa na mpango mzima kutokana na idadi ya watu ambao wanaratibiwa kuhudhuria, na hawa wanaoingia katika kikao cha pili basi ndio baadhi ya wale ambao waliweza kualikwa kutoka kaunti mbalimbali. Kaunti 6 zote zimejumuishwa hapa, magavana nimeweza kuona kadhaa, na pia kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga alikuwa katika sehemu ya kwanza, na pindi tu atakapokamilisha basi tutaweza kuzungumza nao na kupata kwa kina ni yapi ambayo yamezungumzwa, yameafikiwa, na kesho kutakuwa na lipi kutoka pwani ya Kenya. Ni hayo kwa sasa.